Kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ya hapa nyumbani Tanzania Bara, Almasi Kasongo, amesema kwamba kamati imekutana Jumatatu na kwa maana ya jana na kuweza kupitia nyaraka mbalimbali kutoka kwa makamishna wa mchezo uliopita, yani mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, na huenda ndiyo maamuzi sasa yanafanyika kuhusiana na kiungo Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, ambaye alionekana kuweza kumkanyaga kwa makusudi Faisal Salum Fei Toto kwenye mchezo wao dhidi ya Simba siku ya dhidi ya Yanga walivyokuwa wakicheza, azungumzia siku ya Jumapili iliyopita. Sasa kamati hiyo ambayo tayari imeshakwisha kukutana kwa ajili ya kuweza kutolea uamuzi ama kuweza kufanya maamuzi ya kile ambacho kiliweza kutokea ama yale ambayo yaliweza kutokea. Sasa ni yapi nitakufahamisha hapa ama kipi ambacho kimetufikia hapa nitakufahamisha kuhusiana na Clatous Chota Chama. Asante na heshima kubwa kwako ambaye tayari umeshajiunga kwa kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo nikukumbushe uweze kuungana na mimi kila siku na kila wakati. Ukisha subscribe basi taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikiendelea kukufikia popote pale ambapo uta kwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha na mtu mwingine yote wa karibu yako pia, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo ameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi kwenye michezo ama kwenye masuala ya kimichezo. Haya, taarifa ambazo tunazo ni kuhusiana na hukumu ya Clatous Chota Chama ambayo inatarajiwa kuweza kujulikana muda wowote baada ya kamati ya saa 72 ambayo ilikutana siku ya Jumatatu kwa ajili ya kuweza kutolea uamuzi juu ya kile ambacho kiliweza kutokea katika mchezo uliopita kati ya Simba, yani Young Africans walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Simba Sports Club. Clatous Chota Chama alifanya kitendo kisichokuwa cha kiungwana na kutafasiriwa kwamba ni utovu pia wa nidhamu kwa mpinzani wake ama kwa mchezaji mwenzake Faisal Salum Fei Toto wa Young Africans katika pambano hilo ambalo Yanga walifanikiwa kuweza kupata ushindi na kuipa Simba kipigo cha bao 1-0. Ya japokuwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii Chama aliweza kuomba radhi kwa kitendo cha kuweza kumkanyaga kwa makusudi Fei Toto katika mchezo huo uliopigwa siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi na mzungumzia Almasi Kasongo, kamati hiyo ambayo imekutana Jumatatu, yani jana, kuweza kupitia nyaraka mbalimbali kutoka kwa makamishna wa michezo ama kutoka kwa watu ambao walikuwa wamesimamia mchezo huu. Anasema kwamba kamati hiyo imekutana ama kamati hiyo hukutana kila Jumatatu ya wiki lazima. Walishindwa kukutana siku ya Jumapili kutokana na kuwepo kwa michezo ya ligi kuu ambayo ilikuwa pia ikiendelea ama michezo ambayo ilikuwa inacheza. Walishindwa kukutana jana kwa maana ya Jumatatu, na kamati imeweza kukutana sasa kwa ajili ya kuweza kufanya maamuzi ama kuweza kupitia ripoti mbalimbali za kile ambacho kiliweza kufanyika. Kasongo anasema kwamba kamati hiyo imekutana mara baada ya kupata ripoti kutoka kwa makamishna wa waamuzi ambao wanatakiwa kuweza kuwasilishwa ndani ya saa 48. Anasema kwamba namnukuu, baada ya kupokea ripoti kutoka kwa hawa watu basi na sisi huwa tunazitumia, unakuta muda mwingine tunakutana na wakati hazijatufikia, hivyo tunaangalia mechi zilizopo kwa wakati huo. Kamati hiyo inapitia ripoti za mechi zilizochezwa kuanzia Jumanne ya juma lililopita, huku majibu ya kile ambacho kimetokea ama matukio yaliweza kujitokeza utatolewa ama watatoka nje na kuweza kututaarifu ama kuweza kutupa ripoti kamili ya kile ambacho watakuwa wameweza kukiamua. Kamati hiyo pia itakavyo keti itatolea maamuzi kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka pia kuhusiana na swala la mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans, namzungumzia Bernard Morrison pamoja na mwenzake wa Simba Sports Club, namzungumzia Jonas Gerald Mkude, ambao hawa pia kwenye michezo iliyopita walionyesha pia utovu wa nidhamu na kamati ilishindwa kuweza kukaa juma lililopita kuweza kutolea maamuzi kuhusiana na kiungo mkabaji wa Simba Sports Club Jonas Gerard Mkude pamoja na Bernard Morrison ambao walikuwa pia na makosa ya utovu wa nidhamu. Maamuzi ya matukio ya utovu wa nidhamu iliyotajwa na kuweza kuwahusisha wachezaji hao. Sasa kamati hiyo nafikiri itakuwa imeketi na natarajia kuweza kutoa maamuzi baada ya kuweza kupitia ripoti na kuweza kufanyia kazi kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya nidhamu Wakili Kimoni ambaye alisema kwamba kamati hiyo pia ya nidhamu ilikuwa wakutane toka juma lililopita, lakini walishindwa kutokana na ratiba za wajumbe pia zilizokuwa hazikuwa rafiki na kuwawezesha kuweza kukutana sasa juma hili. Kwa hiyo nafikiri maamuzi yataweza kutolewa na tafahamu kipi ambacho kimeweza kuamuliwa ama wameamua lipi kuhusiana na makosa ambayo yanaelezwa ama kesi ambazo zimeonyeshwa kwamba ni utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji. Clatous Chota Chama kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuomba radhi na kusema kwamba ni mchezo tu, lakini ni hasira ambazo zilifanya yeye kuweza kufanya tukio lile, lakini pia matokeo ambayo walikuwa tayari wameshakwisha kuyapata Simba. Kwa hiyo pia ile iliweza kumsukuma kuweza kufanya vile, lakini kuonyesha kwamba tukio hilo linaendelea kuweza kupigiwa kelele ama tukio hilo limeonyesha kuweza kuwasikitisha watu mbalimbali wakiwemo wapenzi na wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans kutokana na kitendo hicho ambacho aliweza kukifanya Clatous Chota Chama. Ridhiwani Kikwete, mbunge wa Chalinze ambaye ni mwanachama na mpenzi wa klabu ya soka ya Young Africans, aliweza pia kuweza kutoa maoni yake na kusema kwamba TFF anatakiwa kuweza kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya vitendo ambavyo vimeendelea kuweza kuonekana michezoni ili pia kuweza kuendelea kuwalinda wachezaji wa taifa wa timu ya taifa. Ridhiwani Kikwete kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anafahamika kama Ridhiwani_Kikwete aliandika hivi: na hili nalo TFF mnataka Yanga waje kulalamika, lindeni wachezaji wa timu ya taifa. Ninyi ndio wasimamizi wa mpira Tanzania, tendeni haki kama kauli mbiu inavyosema, our game is fair play, be fair. Alafu akawa mention CAF_online, lakini akawa mention Simba Sports Club Tanzania. Hayo yalikuwa ni maoni ya Ridhiwani Kikwete, na yeye ambaye ameonekana kupigia kelele juu ya tukio ambalo lilitokea ama kile ambacho kilitokea kikimuhusisha Clatous Chota Chama pamoja na Faisali Salum Fei Toto. Lakini mpaka hivi sasa klabu ya soka ya Young Africans haijazungumzia pia ama bado hawajaweka jambo ama kutoa tamko juu ya kile ambacho kiliweza kutokea, lakini wadau mbalimbali tu ndio ambao wamekuwa wakizungumzia na kuweza kulipigia kelele swala hilo na kuwataka TFF kuweza kuchukua hatua ama kuweza kufanya maamuzi juu ya kile ambacho kiliweza kutokea. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Ridhiwani_Kikwete, baada ya kuweza kuandika hivyo akiwataka TFF kuweza kuchukua hatua juu ya hilo, baadhi ya maoni ya wadau, Ayubu 1635 yeye aliandika hivi ama amecomment anasema kwamba wanatamani waseme kuna mtu aliingia uwanjani ndiyo Yanga akapata bao, lakini hakuna aliyeingia uwanjani. Wanatamani waseme refa alitubeba, lakini hakukuwa na penati wala kadi nyekundu. Wanatamani waseme wachezaji wa Yanga hawajalipwa mshahara, lakini ni aibu kufungwa na wachezaji ambao hawajalipwa mshahara. Tutawacheka kufungwa na watu wasiolipwa mishahara. Wanatamani waseme lakini tuligonga mwamba, kumbe hata Yanga waligongesha mwamba. Wanatamani waseme Luis ni zaidi ya Morrison, lakini wanakumbuka Morrison amefunga tena, kacheza akiwa majeruhi na Luis alikuwa Anarukaruka tu, na wanatamani waseme tulisema hatuongei mdomoni ila tunaongea uwanjani, lakini ndo hivyo tena, uwanjani wameishia kulia. Wanatamani waseme Yanga wanafurahia draw, lakini ndio wamepata kichapo na Yanga anafurahi kuweza kupata matokeo, na wanasema wanashindwa kuchangia humu, basi hawana data, lakini sisi tunawazumu tunaona wapo online. Wanatamani waseme pia Mkude mkata umeme Mkude ni zaidi ya Feitoto, lakini ndio hivyo tena, kazi yake ilikuwa kucheza rafu na rafu mojawapo ikasaidia tupate goli. Hayo ni baadhi ya maoni kupitia kwenye ukurasa wa Ridhiwani Kikwete ambaye pia ameonekana kuweza kupigia kelele kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea. Usikae mbali na Voice Kitaa TV, takupa ripoti juu ya maamuzi ambayo watakuwa wameyafanya kamati ya saa 72 baada ya kuweza kupitia ripoti ya mchezo ama ripoti ya yale ambayo yaliweza kufanyika na kuweza kuyajumuisha na kuweza kuyatolea maamuzi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie asante sana na heshima kubwa sana kwako kama tayari umeshajiunga kwa kusubscribe. Tunaendelea kuweza kupa taarifa ama mwendelezo wa taarifa mbalimbali kila ambavyo zinakuwa zinaweza kutufikia. Hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo, na usiende sehemu nyingine yoyote tafadhali.